Mimi kunionyesha kuwa nachukua ligi ni kuwa niseme mpinzani mkubwa si ni Man City. Bila Rodri, De Bruyne, nani amebaki?
Kazi vipi Kitale bwana mtu wangu?
Kazi iko sawa, lakini sasa kumekauka kauka, tunajaribu pambana tu baba, iko sawa.
Haitajipa. Haya, asante. Okay. Sawa mtu yangu.
Nitoe maoni, acha nitoe maoni.
Kitale vipi bwana mtu yangu?
Kitale kuko smart sana.
Hapa stage naona mmeshika kabisa pesa pale.
Pesa ndio iko, lakini kazi haiko fiti.
Yaani kazi iko fiti bwana mtu yangu.
Maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu, zaidi kujituma kama vijana. Sasa hii ukiangalia kila mahali serikali wanalia, oh Gachagua analia, oh sijui sasa sisi wengine vijana inabidi kujituma tu hapa, hakuna pesa. Ni kujituma. Hata hii ni change natafuta.
Naona basi Kitale ni eneo bwana kuna vyakula sana.
Vyakula naye ziko.
Maisha at least gharama maisha kwa afadhali.
Ukishindwa na kuishi hapa basi wewe tafuta tu mali nchi yako bwana. Kitale lazima chakula upata mzozi na tuko sawa.
Asante.
Tunaona hata mwili yenyewe inakubali.
Naona umejenga mzee.
Lakini sasa upata dau jo kidogo.
Sawa, asante. Nachukua maoni bwana, naona umepiga hapa kiosama hatari mti yangu bwana. Vipi ndio unajihusisha na nini hapa stage?
Poa sana. Mimi najihusisha na kazi ya matatu.
Aha.
Mimi ni kadere.
Aha.
Lakini maisha ndugu yangu imetukalia hapa sababu serikali hakuna kazi inafanya, ni kung'ang'ana tu na Gachagua na Gachagua, badala waungane wafanye kazi, na sisi ndio tulichagua Gachagua. Bibi yako hata akikosa unarudishaga nyumbani kidogo, unachuna yeye unamwambia usirudie. Lakini kuanza kusema wanatoa Gachagua ni kuturudisha nyuma. Wamalize miaka yao 5, next achague mtu mwenye anataka. Lakini hii story ya kunini madawa hatuna kwa mahospitali, watu wanakufa, lakini hakuna kazi yenye wanatusaidia. Si watupee madawa mahospitali, watusaidie kutengeneza mabarabara za huku ndani ndani kuliko kung'ang'ana na Gachagua.
Wavumiliane.
Yeah.
Muhimu, hata yeye mwenyewe ana mapungufu yake kama rais.
Yeah. Na kama ni kwenda nyumbani, waende wote wawili, tujue hatuna viongozi, tuchague wengine.
Asante sana bwana. Mtarudi. Unazungumziaje kuhusu Kitale? Kitale naona bodaboda kazi ipo bwana.
Ndo zinafanya kazi hapa shughuli, unajua wafanyabiashara wanafanya shughuli za hapa na pale, so wanahitaji usafiri hapa na pale.
Aha.
Gari peke yake haitoshi, itakuchosha kwa kupaka, so inafanya bodaboda zikue, na hawa ni wachapakazi, wanafanya kazi kwa bidii kiwango ya juu sana, bila kulegea. Pia ni kitega uchumi.
Yes.
Hawa ndo wana control uchumi ya Trans-Nzoia kiwango kikubwa sana.
Naona kwa kilimo sana mahindi, maharage.
Yeah. Mahindi iko saizi kwa wingi, wakati jua imetokea hivi, watu wengi wanajipanga kutoa kwa shamba, hasa kuanzia saizi mpaka Januari.
Aha. Na kazi ya bodaboda vipi na usafiri kwa ujumla, matatu na kadhalika? Kwa watu wanatoka sehemu nyingi wakija Kitale.
Bodaboda inasaidia watu kutoka mashinani wakuje mjini kununua bidhaa na kushughulika na shughuli za hapa na pale. Ndio zinafanya kuwa kwa urahisi.
Okay.
So bodaboda inashughulika kiwango kikubwa.
Jina?
Kwa majina anajulikana kama Caleb Juma Wandela. Mimi ni mkaaji ama mzaliwa hapa Trans-Nzoia.
Ah, muhimu sana. Naona Mwamba pia yupo bwana. Nilikuwa naye asubuhi tena amerudi bana.
Nimerudi.
Yangu bana, inakuwaje?
Unasemaje? Hakuna maneno.
So ulisema hii town ya utajiri wa kipekee.
Upande wa manje, hata mzozo hapa iko namba 1. Ile ina kelele.
Haulali njaa, chakula ni mingi.
Hapa upande wa mzozi hapa iko sawa.
Mluya lazima afinye ugali.
Ugali.
Lazima Mluya ugali bana.
Bana kila los ka bwana.
Yes.
Kabila zote zikija Trans-Nzoia lazima wanajifundisha kula ugali.
Dagi kila los ka bwana.
Hata Wahindi, Wazungu, wote, hata Wasomali.
Sasa
Hiyo ndo chakula inatumika.
mpaka saa hii kitambo Wakikuyu walikuwa wanakula mokimo, lakini saa hii Wakikuyu mpaka wanatushinda sisi kukula ugali.
Ona kama
Unaona na upo una deal na maabiria hapa pia.
Sawa, mimi ni Senior Sergeant Karani, kaunti ya Trans-Nzoia.
Aha.
Mimi nashukuru gavana wangu Natembeya ni mzuri sana. Tunafanya kazi kwa amani na upendo na sherehe stage. Sasa hata abiria kama unakuja unamuuliza na heshima na discipline. Maneno ya kuvuruta motorbike hapa tulikataza isitendeke nisionekane hata siku moja. Kwa maana mtu anaweza kuvuruta pikipiki kuaibisha na mtoto wako. Tutaki hiyo discipline. Sasa namba wako kwa discipline. Mwenye anafanya mistake basi sawa. About Gachagua, sisi Gachagua kura hii sisi tunaona Ruto aende mpaka miaka yenye nitakufa dunia hii.
Gachagua.
Kwa maana mimi sioni advice nyingine ya kwa aienda nipange laini ya kupiga kura bana.
Gachagua anaharibu serikali.
Mimi ninaongea. Mimi kupiga kura Nimepiga kura kule chenye wananisaidia. Watoto wangu wanasoma na madeni kila siku. Mimi mwenyewe nataka utajiri sioni, na wako na mamilioni hawezi kunigawia hata milioni 3. Mimi wa rais wangu ni Ruto tu mpaka milele. Siku yenye Ruto nikumbuke aniletee kwa milioni 2. Ni hivyo tu.
Jina nani bana?
Eh?
Jina?
Jina mimi naitwa Chalo.
Chalo.
Yeah.
Sawa bwana.
Wuod Baba Maja Maja Homa Bay County.
Naona uko hapa.
Serikali Natoka kwa Gladys Wanga.
Inakuwaje sasa hapa? Hapa Kitale hapa.
Hapa ni Hapa niko natembea Trans-Nzoia.
Umetoka Homa Bay mpaka hapa.
Eh.
Unazungumziaje Kitale sasa?
Mimi nasema kwa saa hii Kitale haina shida. Chakula mingi, uko na mahindi ni shilingi 60. Hatuna shida sababu Ruto alisema maunga itakuwa 60. Sasa si mahindi saa hii ni 60, gorogoro ni 60.
Kuongea kukula hiyo kitu hapana.
Sawa sawa, inakuwaje sasa?
Wacha nimalize yangu bana, wacha malize yangu.
Upande wako sasa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kando kwanza.
Upande wako sasa.
Mimi upande wangu nasema hivi. Wakati kina Ruto aliingia kwa serikali alikuwa anatuahidi vitu mingi sana. Lakini wakati ameingia hapo ametuenjoy. Kwa upande ya Gachagua, Gachagua anatutori. Yeye badala aseme asaidie Wakenya, anasema mlima, mlima vitu gani? Kwani sisi tuko upande gani? Gachagua mimi aende.
Kwa hiyo hapa Kitale mtazamo anaweza badilika, hakuna mtu ambaye badiliki. Mungu wa mwema.
Badilika, sio kubadilika.